Ni siku nzuri, siku ya Ijumaa, siku ya tarehe 21 ya mwezi wa 4 mwaka 2023. Ni kukaribisha sana kwenye uchambuzi wa habari za michezo pamoja na burudani ambazo zimeweza kuandikwa kwenye magazeti ya hii siku ya leo. Na hapa mkononi mwangu nimeweza kufikiwa na magazeti mengi kweli kweli ya michezo pamoja na burudani, huku habari kubwa zaidi zikiwa ni zile za kombe la shirikisho barani Afrika, bila kusahau klabu bingwa barani Afrika, ambapo tunatambua ya kwamba wekundu wa Msimbazi Simba wameweza kuwepo kwenye uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kuweza kuwasubiri Wydad Casablanca kwenye mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika. Lakini pia wananchi Yanga nao wako nchini Nigeria kwa ajili ya kuweza kuvaana na Rivers United. Nikukaribishe sana kuweza kuchambua habari hizi zote za michezo pamoja na burudani hii siku ya leo. Lakini pia mkononi mwangu nimeweza kufikiwa na gazeti la Mwanaspoti ambalo nalo limesheheni habari nzito za michezo pamoja na burudani, bila kusahau gazeti Champion ambalo lenyewe nakwambia Rivers United watakiona cha moto dhidi ya wananchi Yanga, bila kusahau gazeti Majira, gazeti Uhuru pamoja na gazeti la Nipashe ambalo lina habari kuhusiana na Aishi Salum Manula kuweza kuwakosa Raja Casablanca kwenye mchezo wa kombe la klabu bingwa barani Afrika. Moja kwa moja tunakwenda kulikamata gazeti la Mwanaspoti ambalo linaanza kusema ya kwamba Chama na Salim wapewa Wydad Casablanca, mshahara wao waongezeka juu maradufu, lakini kocha atoa sababu nzito. Lakini mastaa Yanga waapa kuwaua Rivers United ya kule nchini Nigeria. Hawa ni mastaa wa Yanga wameweza kusema ya kwamba watahakikisha wanapata ushindi kwenye mchezo wao dhidi ya Rivers United ya pale nchini Nigeria. Lakini gazeti Champion yenyewe inasema ya kwamba kutokea Nigeria, mziki wa Yanga waitisha Rivers United, lakini Yanga yaipa Simba milioni 188. Haya ni mapato ambayo wekundu wa Msimbazi Simba wameweza kuyapata kwenye mchezo wao dhidi ya wananchi Yanga, ambapo natambua ya kwamba wekundu wa Msimbazi Simba walikuwa ni wenyeji kwenye mchezo dhidi ya Yanga, na hivyo basi Simba wameweza kuvuna zaidi ya shilingi milioni 188 za Kitanzania. Lakini baada ya kunasa faili, Mbrazili Robertinho wa Simba abadili gia angani, ataja silaha tatu za kazi huko kwenye mchezo wa hatua ya robo fainali ya kombe la klabu bingwa barani Afrika, ambapo siku ya Jumapili anakwenda kucheza dhidi ya klabu ya Wydad Casablanca kutokea pale nchini Morocco. Lakini kiungo Simba ampigia simu Mayele, lakini mpango mzima kuwamaliza huu hapa, refa wa Simba kusimamia show nzito. Lakini Simba yashtukia janja ya Wydad Casablanca. Lakini Nabi amkabidhi Baka striker tishio wa Rivers United. Hili ni gazeti gwiji la michezo, gazeti la Champion. Lakini Majira wenyewe wanasema Kariakoo Derby yaingiza shilingi milioni 400, Simba ya lamba milioni 188. Lakini pia Simba waahidi kuwashangaza Wydad Casablanca kwenye uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam. Siri za Rivers United zatua mezani kwa coach Nasreddine Mohamed Nabi, lakini Raja Casablanca yaicholea ramani Simba Sports Club. Lakini pia gazeti la Nipashe linasema kwamba Manula azusha wasiwasi Simba Sports Club. Na kwa kufikia hapo basi tunakuwa tumefika mwisho kabisa kwenye uchambuzi wa habari za michezo pamoja na burudani kwenye magazeti ya hii siku ya leo. Lakini pia kwa maoni na ushauri basi usisite kuacha comment yako hapo chini. Lakini pia kama bado hujasubscribe channel yetu, basi hakikisha unaungana nasi kwa kubonyeza maandishi hapo chini ya video yako yanasomeka kama subscribe, na moja kwa moja utajihakikishia kuweza kupata taarifa zote za michezo pamoja na burudani. Asante sana, endelea kusalia nasi.